Tuelekee kaunti namba 46 ambapo mtu mmoja alifariki huku wengine 10 wakijeruhiwa kwenye ajali ya barabarani eneo la Sironga huko Nyamira. Gari la kampuni ya Marlboro lililokuwa likitoka Nyamira kuelekea Kisii linadaiwa kukatika breki kabla ya kuanguka na kumuua mwanamke mmoja ambaye hadi sasa bado hajatambulika.
Hiyo gari ilikuwa inatoka route ya Nyamira, alikuwa ameovertake mtu wa pikipiki, akakutana na gari ya kampuni moja ya Marlboro na gari ya chai. Sasa on the way ya kuhepa hao watu wasiwagonge, ndio gari ilipingirika ikaingia kwa mtaro hapo.
Mimi niliona gari ikipingiria na vile tuliona ama tulishuhudia ilikuwa na spidi ya juu na ilikuwa imebeba excess kidogo. Sasa kwa njia hiyo ikaegemea upande wa kushoto ikaanguka chini.
Hiyo gari ilikuwa na speed na ilikuwa na excess. Vile ilikuja tu upande wa kulia, ndio ikakuja tu speed ikaanguka. Vile ilianguka tukakimbia kuokoa, kuwatolea madirisha tukashindwa. Tukaona wacha tu tufanye nini, tuinue gari iamke ndio tuanze kuwatoa. Vile tulitoa tukapata kuna mzee alikuwa amelaliwa kabisa, yeye alikuwa amekufa.